Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Tupo na mchambuzi wa masuala ya soka Braza Maokoto Dominic Salamba. Kwema?
Namshukuru Mungu, za kwako?
Salama kabisa.
Unaendeleaje ndugu yangu?
Kwema kabisa.
Karibu sana.
Tumekuja hapa uweze kutujalia uchambuzi. Mbele yetu tunaona kuna dabi kati ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Dabi inaonekana kama imepoa tofauti na kile kipindi ambacho miaka ya nyuma, wiki moja kabla unaona shughuli za kuelekea katika huo mchezo. Sasa hivi hatuoni hayo mambo. Nini ambacho kinaendelea?
Nafikiri kwanza kutokana na mabadiliko ya kimtazamo, kwa sababu huko nyuma kidogo tulikuwa tupo kama tupo kisiwani, mambo mengi tulikuwa tunafanya kitamaduni, lakini sasa hizi nafikiri kwa ajili muda unazidi kubadilika, wanakuja wachezaji wengine kutoka sehemu mbalimbali, wanakuja wataalamu mbalimbali, kwa maana viongozi, ma CEO, makocha na watu wengine ambao wanapelekea sasa kuleta anakuja na mitazamo mipya ya kidunia. Zamani ilikuwa ni kawaida kweli kuweza kuona mechi kama Simba na Yanga, pengine Simba ikienda Bagamoyo au Zanzibar au Mafia sehemu nyingine, lakini sasa hizi imekuwa ni mechi ambayo wanaichukulia kama mechi nyingine. Lakini pia hata ile tension ambayo ilikuwa inapewa na mashirikisho huko nyuma, timu zilikuwa zinajiandaa wakati mwingine mpaka wiki 2 kusubiria mchezo, lakini sasa hizi unaweza kukuta wakati mwingine kuna mechi katikati ya wiki na bado wakaja wakaendelea kucheza. Lakini kwa upande mwingine nafikiri ni kutokana na hali ya kiushindani ambayo imeongezeka na kuwa na mazingira mazuri. Ujue zamani maeneo mengi yalikuwa sio mazuri, lakini leo hii Yanga wakati mwingi wamekuwa wakijiandaa wakitumia pale Avic, mazingira yao ukienda kuona ni miongoni mwa kambi ambazo ni bora sio Tanzania tu, kwa ukanda wetu ni miongoni mwa area ambayo ina utulivu, ina kila kitu ambacho mchezaji pengine angeweza kukihitaji kuweza kufanya training. Lakini Simba pia nao wana viwanja vyao vya Bunju kule ambao wamevitengeneza, wanakaa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo hiyo nayo sio tu kupunguza gharama, lakini isipokuwa kupunguza na usumbufu wa wachezaji, kuwatoa kuwapeleka sehemu nyingine. Na kwa swala zima la hamasa, tulizoea kuona wasemaji wetu hawa wakiwa wanakuwa kama wanaleta mvutano, maneno hapa na pale. Hasa ukiangalia huu mchezo ni mchezo wa Simba, ukiwaangalia Yanga kama vile wamekuwa wako kimya, wamekuwa concentrate kutafuta matokeo, na pengine inatokana na kutokuwa na uhakika wa mchezo husika. Unajua wakati mwingine unaangalia uzito wa mchezo, unaangalia umuhimu mchezo husika, kwa hiyo unaamua concentrate kwenye kuandaa timu yako, kwa sababu ni mechi ambayo imekaa very technical, kwa maana kwamba kama Yanga atapoteza, maana yake atakuwa anatoa taa ya kijani kwa Simba kuweza kwenda kuwania ubingwa ambao amekaa nao kwa misimu miwili. Lakini kama Simba atapoteza, maana yake atafanya Yanga warudi kwenye kilele na kuanza kutengeneza mazingira magumu ya kuweza kuwakamata tena. Kwa hiyo kila timu imekuwa ikijiandaa na kujiwinda kuhakikisha kwamba inapata matokeo na kutengeneza malengo ya kwenda kwa bingwa mwisho wa msimu.
Kuna watu ambao wanasema dabi ya Simba na Yanga huenda inapoteza mvuto mpaka labda ile siku ya mechi yenyewe ndo kunakuwa na tension. Wewe unawaambiaje hawa watu?
Hapana, hapana, mimi nafikiri haijapoteza mvuto kwa sababu unaangalia namba za mashabiki ambao wanakuwa wanahudhuria viwanjani, ni miongoni mwa michezo ambayo kimsingi katika ukanda wetu ndo namba moja, mchezo ambao kuweza kuona mashabiki zaidi ya 50,000 wakiweza kujitokeza. Ni dabi ambayo imeweza kujiuza sio ndani mpaka nje ya nchi. Pengine watu wanza pengine kukaa kuna maneno kwenye redio, lakini watu tiketi wameendelea kukata, na ndio mchezo mkubwa. Kama hautaangalia mechi ya Simba na Yanga Tanzania, utaangalia mchezo gani? Kwa hiyo mimi nafikiri bado dabi imeendelea kuwa na nguvu, na ndio maana hata katika zile dabi bora bado imeendelea kuwepo. Kwa hiyo naona tu ni mbinu ambazo watu wameamua kuingia nazo, lakini pia wameamua concentrate kwenye kujiandaa na mchezo husika kuliko mambo mengi ya nje ya uwanja.
Umeshuhudia dabi nyingi za Simba na Yanga mpaka hapa umefikia leo hii. Kwa uchambuzi wako, lakini pia kwa jinsi ambavyo unatazama vikosi vya timu zote mbili, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu ni timu mbili tofauti ambazo zina staili ya kucheza tofauti. Ukiwaangalia Yanga ni kama vile wamejipata kwenye siku za karibuni, wametengeneza uwiano kiwanjani, wakiwa na mpira, wakiwa na mpira, wanafunga kwenye maeneo yote, na timu imekuwa inatamani kucheza. Unaweza kuona kila mchezaji ambaye Yanga anaingia anatamani, anaenjoy kucheza. Simba bado wana mapungufu hasa kwenye area yao ya kuzuia. Siwezi nikasema safu ya ulinzi kwa sababu jukumu la ulinzi ni jukumu la timu nzima. Timu ikiwa haina mpira inawajibika kuweza kutafuta mpira. Kwa hiyo wamekuwa wakiruhusu mabao kwenye kila mchezo ambao wanakuwa wanacheza, wanaruhusu mabao, lakini ukiangalia wana safu nzuri ya ushambuliaji, ni miongoni mwa timu ambazo zina washambuliaji bora ambao hawahitaji wapate nafasi sita ili waweze kuzitumia. Kwa hiyo kila mmoja ana strength yake. Yanga ana strength kama timu, lakini Simba ana uwezo wa mtu mmoja mmoja wa kuweza kwa matokeo, huku mbinu za mwalimu Robertinho amekuwa ni bingwa kwenye mechi ngumu kuweza kuingia na pani ambayo inakwenda kumpunguzia pressure na wakati mwingine kupata matokeo.
Umezungumzia swala la ulinzi la Simba, lakini pia swala la mabeki. Kwenye mechi za hivi karibuni imeonekana kwamba Simba wanashinda, lakini kila mechi lazima eneo la golikipa liruhusu goli. Lakini pia kumekuwa kunapigiwa sana kelele eneo la ulinzi kwamba wanafanya makosa ya kujirudia, lakini pia wanafanya makosa ambayo muda mwingine yanamfanya golikipa aonekane kama amefanya makosa. Sasa kuna sehemu gani ambako unaona kocha Robertinho huenda akafanya marekebisho katika mchezo wa Simba na Yanga? Lakini pia tunajua safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Yanga Afrika ipo vizuri, na kocha Gamondi mara nyingi ameonekana kwamba anawasoma Simba kwenye michezo mikubwa, hata mchezo hapo juzi. Unaona ni sehemu gani ambako huenda katika safu ya ushambuliaji ya ulinzi ya Simba kutakuwa na matatizo?
Nafikiri changamoto ya Simba kuweza concede magoli haianzii kwenye safu ya ulinzi. Unaweza ukawa una walinzi ambao wanatimiza majukumu yao kwa asilimia kubwa, lakini soka la kisasa limebadilika. Jukumu la ulinzi linaanza pindi tu timu inapopoteza mpira na mnakuja kukaa by numbers, kwa maana nategemea kuona washambuliaji na viungo washambuliaji, timu ikiwa ina mpira wanarudi eneo la katikati na eneo la nyuma ili kuja kuongeza idadi ya namba ya watu kuweza kukabiliana na opponent wako, kwa sababu siku zote timu ikiwa inakwenda kushambulia inakwenda kushambulia na watu wachache eneo la mwisho, na timu ambayo inashambuliwa inatakiwa iwe na walinzi wengi sehemu ya nyuma. Lakini mara nyingi utakuta Simba wanatengeneza mazingira ya one against one, maana kuna namba kubwa ya wachezaji wanakuwa hawahusiki kwenye kutafuta mpira wakati timu ikiwa haina mpira. Kwa hiyo nafikiri ni namna tu ya kuweza kuongeza, aidha inaweza ikawa ni issue ya fitness, kwa maana kama pengine watu hawana uwezo wa kukimbia mbali mrefu, au wakati mwingine ikawa ni issue ya mind, yani ni ile ni mindset ya mtu kwamba naamini yeye jukumu lake la msingi ni kutengeneza nafasi, ni kucheza mpira, timu ikiwa haina mpira yeye anakuwa husiki kwa jukumu la ulinzi. Kwa nafikiri anawajibika mwalimu kuweza kwenda kuongeza ili kila mtu aweze kujitoa kiwanjani kuhakikisha kwamba ana wajibu wa kutimiza majukumu yake, lakini na majukumu ya ziada hasa timu inapokuwa inautafuta mpira. Kwa nafikiri wakifanikiwa hilo, na kingine ukiangalia namba nyingi ambazo wanazo watu wao wengi ni watu ambao hawapendi kukaba. Unaweza ukaangalia mtu kama Baleke hawezi kukofa sana kwenye kulinda. Chama saizi hawezi kukofa sana kwenye kulinda. Boko hawezi kushinda kwenye kulinda. Ukija kwa mfano mtu kama labda Phil nenyewe hana uwezo mzuri wa kuja kwenye kulinda. Kwa hiyo wana watu wengi ambao Gasaido wana enjoy zaidi kuchezea mpira kuliko kutafuta mpira pindi ambapo wanakuwa wameupoteza na kujikuta wanatengeneza mazingira ya kuwa na idadi ndogo ya walinzi na timu pinzani kuwa na faida ya kuwa na watu wengi kwenye kushambulia.
Kwa sasa hivi ukitazama hivi vikosi vya timu zote mbili, Dar es Salaam Young Africa inaonekana kwamba ina kikosi bora zaidi, lakini kwenye hizi mechi za dabi yule ambaye anaonekana kwamba ana kikosi kizuri zaidi mara nyingi amekuwa amekipoteza mchezo. Kwa huu mchezo ambapo umeona kikosi cha Yanga ambacho ni kikosi tishio, lakini pia kwa kikosi cha Simba ambacho kinashinda, lakini kelele zinakuwa nyingi kwa kikosi chao. Unautazama kama ni ile notion ya kwamba yule ambaye ana kikosi kizuri ataenda kupoteza mchezo?
Sio wakati wote. Kuna kipindi Yanga alikuwa na kikosi kibao akapewa goli 5. Kwa hiyo sio wakati wote ambako inaweza kutokea, ingawaje katika hali ya kawaida hizi mechi za dabi hizi timu ambayo inakuwa iko haina matokeo mazuri ndio inakuwa inajitoa, kwa sababu wanakwenda wakiingia wakijua kwamba sisi hatuna kitu kingine ambacho tunaweza kwenda kukitegemea isipokuwa ni juhudi yetu na nguvu zetu kwenye katika kiwanja. Yaani unakuta timu wenyewe wanajifahamu, hata timu wanajua. Kwa hiyo ile hali ya kuja kwamba sisi tuko nyuma, tuna mapungufu kadhaa, ndio inawafanya na waamsha kuwa na hali ya kupambana. Sio Tanzania tu, sehemu nyingine zote. Inapotokea hizi mechi kubwa, yule ambaye anakuwa wakati mwingine anaonekana hayuko vizuri ndio anakuwa na struggle kutafuta matokeo. Kwa hiyo ni hali ambayo inaanzia kwa wachezaji wakiamini kwamba wanataka kwenda kwa prove wrong mashabiki, wakiamini kwamba si watu wengi hawatuamini, kuja tukuwaonyeshe. Kwa unakuta watu wanajitoa mara mbili ya kile ambacho walikuwa nacho. Utakuwa shahidi mechi ya Yanga na Azam uliangalia, angalia ile energy ambayo ilitumika, alafu njoo angalia mechi ya Azam na Namungo, ni vitu viwili tofauti. Walijua wanaingia wakijua kwamba kila mtu anaipa Yanga nafasi kwamba anakwenda kushinda. Kwa hiyo tukaonyeshe kwamba Yanga hawezi kupata matokeo, na hata akipata matokeo si kirahisi. Kwa hiyo uliona kuanzia goalkeeping mpaka sehemu ya mwisho kila mtu alijitoa zaidi mara moja. Kwa hiyo ni kitu cha kibinadamu ambacho kinakuwepo kinakaa. Kwa hiyo ninaamini kwamba katika mchezo huu Simba hawana ubaya sana kiasi hiko, isipokuwa wamekuwa na mapungufu kwenye kuzuia, lakini ni timu ambayo inaweza sana kucheza mechi ngumu zenye pressure. Wana hii kitu Simba wanaweza kumanage. Ukiangalia kikosi chao hata msimu uliopita mpaka wanaingia robo finali hakuna ambaye alikuwa anapa nafasi, Msimu huu hata mechi ya Ahly watu wategemea pengine angepigwa magoli mengi, umeweza kuona anachokifanya. Kwa hiyo ni timu ambayo inapokuja michezo migumu wanakuwa na utulivu mkubwa na kuweza kujipanga kutafuta matokeo.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao toka msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara umeweza kuanza, hatujaweza kuwashuhudia kwenye pitch. Hii inaleta nini kwenye kulinda kipaji chao?
Nafikiri hayo ni majukumu ya mabenchi ya ufundi, ndio wanajua wao kwamba kwa nini nani atumike. Kwa sababu mwisho wa siku timu ina train ili kwenda kupata matokeo. Hai train ili kila mmoja aweze kucheza. Kwa yule ambaye anafanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi ndio atakuwa anapata credit ya kuweza kutumika, kwa sababu mpango wa mechi unaanzia mazoezini. Kwa hiyo ukimwona mtu aonekani, maana yake ameshindwa kulishawishi benchi au ana majeraha. Ndio vitu viwili tu vya kuangalia, au pengine na matatizo mengine ya kinidhamu ambayo hayapo kwenye sehemu ya mchezo. Kwa hiyo nafikiri ni jukumu la mchezaji mwenyewe kuweza kuangalia kwamba niendelee kukaa benchi. Kuna wengine wana enjoy, mtu anaweza kaa anakaa benchi anaangalia mshahara tu, yeye hana wasiwasi. Kuna kipindi Adebayo alikuwa anakataa kuondoka, na nafikiri ilikuwa ni Arsenal. Akawa mimi nakaa mpaka muda wangu utakapofika nipo hapa hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho inategemea na mtu. Kwa hiyo mwingine akiamua ataenda kutoa changamoto za nyingine, mwingine ataamua atamalizia mkataba. Kwa hiyo ni jukumu ambalo linakuwa lipo kwa mchezaji, ingawaje kwa level ya umri wakati ni vyema kutafuta sehemu ambayo unapata changamoto mpya ili kuweza kukuza career yako na kuweza kuendelea zaidi.
Lakini yule ambaye anakaa benchi hapati nafasi. Wachezaji ambao wanapata nafasi tunajua ni mchezo, wanapata majeruhi, lakini pia wanaendelea kuchoka. Huyu ambaye anakaa benchi kipaji kinazidi kudidimia. Je, timu zisajili kutokana na matakwa ya makocha au ziweze kusajili kutokana na viongozi ambavyo wanaona huu ni mchezaji ataisaidia timu?
Ukimwona mtu anakaa bench kama nilivyokuambia, maana yake haja satisfy mahitaji ya mwalimu. Mfano mzuri ukiangalia Yanga. Yanga mpaka sasa almost kila mmoja anacheza. Kama utakuwa umefanya tathmini nzuri, Yanga kwenye kikosi chao karibu wachezaji wote wana rotate, wanacheza. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu yuko tayari kurisk, kwa sababu yule ambaye yuko bench na ambaye anakwenda kuanza viwango vyao vinashabiana. Kwa hiyo mwalimu haoni kwamba anakwenda kupoteza. Leo hii ukimuingiza Musonda, ukimuingiza Mzize, ukimuingiza Konkoni, ni watu ambao kama wanafanana. Ukimuingiza Mauya, ukimuingiza labda pengine Shwaboi, ukimuingiza Aucho, hawana tofauti kubwa. Ukija kuingiza Kibwana Shomari, ukamuingiza Yao Yao. Kwa hiyo timu yao imetengeneza uwiano kiasi kwamba mtu yoyote anaweza akapata nafasi ya kucheza na bado athari isiweze kutokea, na hilo wameweza kulithibitisha katika mechi zao. Kwa mechi nyingine Yanga wameweza kufanya changes mpaka wachezaji 6, 7 na bado wakapata matokeo. Kwa mechi nyingine anaanza Metacha, anaanza DDR. Kwa hiyo nafikiri ni namna ya timu setup na usajili unaokwenda kufanyika, usajili watu ambao watakuwa wana uwiano kiviwango kati ya yule anaoanza na nani anakuja benchi. Lakini kama patakuwa pana gap kubwa, itakuwa ni ngumu mwalimu kuweza kumuingiza mtu ambaye atakwenda kurisi upatikanaji wa matokeo. Kwa ataendelea kumtumia mtu yule yule. Kuna wakati mpaka mtu mwingine atafika tu atapigwa mpaka sindano ili tu aweze kucheza, ili kwa sababu tu level yao na yule ambaye anaanzia benchi iko kubwa. Kwa hiyo ni jukumu la viongozi wanapokuwa wanafanya usajili waweze kusajili watu ambao watakuwa wanashabiana viwango ili kuruhusu mwalimu afanye rotation. Rotation haiji tu hivi hivi, ni lazima kuwe kuna uwiano. Uwezo kwamba kila mtu lazima acheze, no, hapana. Unaangalia ambaye ataingia atakwenda kuni offer kitu gani ambacho kitakuwa pengine kimezidi au kitakuwa sawa na huyo ambaye anakwenda kumpumzisha kwa ajili ya mechi nyingine. Juzi wewe kushuhudia Yanga walikuwa hawana Aucho katikati, lakini bado walimuingiza, nafikiri alikuwa ni Mauya na aliingia na Shoboi, bado waliweza kucheza na bado wakapata matokeo. Kwa hiyo ile inampa mwalimu confidence kuona kwamba hata kama mtu fulani hayupo au aliopo wanaweza kwenda kutimiza majukumu hata kama sio kwa asilimia 100, lakini madhara hayatakuja upande wangu.
Kwenye hizi timu zetu mbili tunazungumzia Simba na Yanga, kumekuwa na mashabiki wengi. Kuna muda kuna kuwaga na ile pressure ya mashabiki. Tunaona sasa hivi Simba wana pressure kubwa, wanasema kikosi kuna baadhi ya wachezaji ambao hawaanzishwi katika mchezo wa kwanza. Hivi pressure ya mashabiki kuna muda huwa inasaidia timu kuweza kufanya vizuri?
Kote duniani kote, na ndio tofauti pengine wa Yanga, Simba na Azam ni kwa mashabiki tu. Mashabiki ndio ambao wanaweza waka drive mentality ya mchezaji ama achukuliaje. Utakapokwenda ukiwa unazungumzika kwa mabaya, kama una akili timamu utakwenda kuona kama mimi nina jukumu la kufanya, utaongeza effort, utakuwa ni shahidi. Wachezaji wengi walipita walikuwa wanazomewa, baadaye wakaja kuwa ni mashujaa, utakuwa ni shahidi. Hata kipindi kile Simon Msuva yuko Yanga uliweza kuona, lakini pia Kibu Denis Simba angekuwa timu nyingine angeshapotea mwanzo, uliweza kuona ambacho kilikuwa kinatokea, lakini akaimprove akaongeza nguvu. Kwa hiyo mashabiki wanasaidia kwenda kuamsha kitu kwa mchezaji, lakini timu kama Azam haina mashabiki wengi kiasi kwamba ile haiwezi, yani mtu pekee ambaye anaweza kwenda kuzungumza ni mwalimu, na mwalimu anazungumza kwa changing room, kwa maana inakuwa ni mazungumzo yenyewe wenyewe, Lakini huku mashabiki watakuandika, watakusema, watakutukana. Kwa kama uko wise enough, manake yani utafeel pinch, ukifeel pinch utaongeza jitihada za kuweza kupambana. Kwa hiyo mchango wa mashabiki kwenye kuzomea, kwenye kukosoa una mchango mkubwa sana kwenye kubadilisha mwenendo wa mtu mmoja mmoja, lakini matokeo ya timu kwa ujumla.
Kwenye hilo swali langu ambalo nimeliuliza, nitaka ni linki kwa kelele au pressure ambazo zimeanza kwa mashabiki wa Simba. Wanasema Onana anacheza kibisho, hatoi kile kitu ambacho wengi walikitarajia. Hii itaenda kumuongezea, kumkumbusha majukumu yake au itaenda kumchanganya?
Sasa hapo ni wewe mwenyewe umekulia katika mazingira gani, uwezo wako wa kuweza kuchukulia zile challenge nyingine. Unajua tuko tofauti eh? Mtu ambaye anakubali kukosolewa ni rahisi sana kuweza kuaccept na kufanya mabadiliko na kuweza kuendelea. Lakini mtu ambaye akubali kukosolewa wakati mwingine akiwa rigid ni rahisi kuweza kufeli. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ndio ana nafasi ya kuweza kuona yeye alisajiliwa Simba, na uzuri mashabiki ni wanakuwa kwa dynamic. Ukifanya vizuri watakusupport. Yaani hawana zile chuki za moja kwa moja. Ameingia Simba Onana mechi ya kwanza ya ufunguzi uliweza kuona zidi, nafikiri ilikuwa ni mechi zidi ya ilikuwa ni Power Dynamo. Uliweza kuona alifunga goli zuri sana, wakampokea, wakampa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo wanatamani kumuona Onana yule. Kwa hiyo ukiona wanazungumza, maana kuna kitu wamekiona hakipo sawa. Kwa hiyo jukumu lake yeye ni kurekebisha katika uwanja wa mazoezi ili kesho kutwa badala ya kuanza kumzomea watu waendelee kumshangilia na kumwona shujaa kutokana na kile ambacho anakwenda kukifanya katikati ya kiwanja.
Moses Phiri amerejea katika mchezo hapo, ndo mchezo ambao unaweza ukasema tangu ligi irejee katika msimu huu ndo amepewa dakika nyingi za kuweza kucheza. Ameonyesha kiwango, lakini pia tuweze kutegemea kile ambacho aliweza katika kuonesha katika ule mchezo kitaendelea.
Anafikiri alikaa muda mrefu kwa majeraha ndo ameanza kurudi. Kwa ni jukumu la benchi la ufundi kuweza kumpatia muda. Alianza taratibu dakika 5 inaongezwa, ndio utaratibu jinsi ulivyo. Uwezi ukatoka tu kwenye injury unafika unapewa dakika 90, hapana. Kwa hiyo utapewa dakika 5, utapewa 10, 15, 30, 45, baadaye unapewa mechi nzima. Kwa hiyo nafikiri wako naye kwenye program ya kuweza kumrudisha kwenye ubora wake, na yeye atakuwa na enjoy na kuendelea kuimprove siku hadi siku, na baadaye atakwenda kurudi kwenye ubora wake kwa 100%.
Kwa kumalizia, labda unaweza kutokana na uzoefu wako kwenye masuala ya michezo muda mrefu, unaweza ukatujalia labda vikosi ambavyo huenda unahisi hapa piga ua lazima huyo aanze kwenye vikosi vyote viwili.
Nianzie wapi?
Tuanzie kwenye kikosi cha Yanga.
Yanga nafikiri golini Diarra, kulia atakwenda Yao, kushoto atakwenda Lomalisa, katikati ataanza Baka pamoja na Mwamnyeto. Namba 6 hapa atakuwa na viungo wawili kwa maana Mudathiri pamoja na Aucho. Juu yake atakuwa na viungo watatu kwa maana ya Azizi, Maxi na Pacome, na juu atakwenda kuanza Mzize. Kwa hiyo wataingia na 4-2 ni 4-2-3-1.
Na upande wa pili kule
Simba nafikiri golini Alisalim ataanza, kulia na kushoto kama kawaida Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. 4 na 5 inafahamika Che Malone pamoja na Inonga Baka. Kwenye kiungo atakwenda kuanza na Kanut pamoja na Ngoma Fabrice. Juu yake pale atakwenda kucheza na Chama, atakwenda kuingia na Kibu Dennis, atakwenda kuingia na Mzamiru Yassin, na pale juu atakwenda kuanza na Jean Othos Baleke.
Kwenye kikosi cha Yanga sina shida nako. Kwenye kikosi cha Simba hapa eneo la ulinzi huoni kama Ali Salim anatumika sana, huoni kama atashindwa kuenda huu mchezo?
Kwa saizi ndio the only option iliyobakia. Yaani Ali Salim wakati mwingine anacheza si kwa sababu ya ubora alionao, lakini ndio mtu pekee ambaye kwa kipindi hiki anaweza kuisaidia timu. Na bahati nzuri mchezo Yanga amedaka, nafikiri sio mechi moja amedaka, lakini pia amecheza michezo mikubwa, mchezo wa Ahly, mchezo ambao ulikuwa una pressure kubwa wa away, kaweza msimu uliopita mechi ya Wydad Casablanca ya away wanataka matokeo. Kwa hiyo tayari ni mtu ambaye anaweza kuhold hizi pressure, lakini pia kwa umri wake anapocheza michezo mingi ndio inampa confidence na kumtengenezea uzoefu ambao atakuja kumsaidia kwa siku za baadaye.
Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, shukrani sana. Lakini kuna salamu zako kutoka kwa vijana, wanasema sasa hivi hali sio mbaya mtaani, maokoto yanaingia.
Ni kama kawaida tunaendelea kuwa nao na waendelee kutufuatilia, maokoto yapo na tunaendelea kuboresha siku hadi siku. Si lengo letu tunataka kuhakikisha kwamba haya makampuni ya betting yafunge na yaende sehemu nyingine, ndio plani yetu hiyo. Na kweli itafika hatua itafunga, itakwenda, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila siku watu wanakula. Tunatumia akili sana, tunaendelea kutafuta vitu vingine vizuri. Kwa hiyo waendelee kutufuatilia, waendelee kujamvika na sisi Salamba hapa kupitia kwenye Salamba TV, lakini pia kwa wale ambao wanapenda kulipia nyota 150 nyota 50 1 leli, unapiga okay, unaingiza namba 610 251 28. Unaweka kiasi chako 1,000 au 5,000, 15 au 30, utakumpata nafasi ya kuweza kujamvika nasi na utapata odds za uhakika ambako kila siku hatuwezi kukosa chini ya asilimia 98, na kwenye mkeka wa VIP kila siku lazima whether odds 2, 4 au 10 iweze kutiki.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.